Kichwa kinachosema Pentekoste ya Roho Mtakatifu, mkoba wa vifaa vya kiroho. Pentekoste ya Roho Mtakatifu, mkoba wa vifaa vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tujifunze habari za Roho Mtakatifu juu ya mwagiko lake lililotokea siku ile ya Pentekoste. Pentekoste ni neno ambalo limetokana na lugha kama mbili. Kuna lugha ya Kiebrania na lugha ya Kigiriki, na zote zilikuwa zina maana ile ile. Neno tu Pentekoste maana yake 50, maana yake ni 50. Kwa tunaposema Pentekoste hatumaanishi ndiyo Roho mwenyewe, ila tunamaanisha siku 50 zilizohesabiwa baada ya sikukuu ya Pasaka ya Kiyahudi. Kulikuwepo na sikukuu ya Pasaka ya Kiyahudi ambayo ilikuwa ikiendelea kufanyika kabla hata ya Pasaka ya kifo cha Kristo. Kwa hiyo palikuwepo na ile desturi ya Wayahudi baada ya ile Pasaka ya Kiyahudi ambayo ilikuwa ni siku ya kuhesabiwa kutoka siku ya Pasaka yao ya Kiyahudi kuangukia siku ya 50, waliita Pentekoste, ambapo palikuja tena sikukuu nyingine waliokuwa wanaita sikukuu ya mavuno, sikukuu ya kuvuna miganda iliyokuwa katika mashamba. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste. Maana yake palikuwepo na siku maalum iliyokuwa ikiendelea. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste kukaja uvumi. Pentekoste sio roho, ila Pentekoste ni siku 50 baada ya Pasaka. Katika desturi yao walikuwa wanatarajia siku ya Pentekoste washerekee sikukuu ya mavuno, lakini pakawepo na anzisho la sherehe nyingine. Badala ya kuwa tu sikukuu ya mavuno, pakaingizwa pia sikukuu ya Roho Mtakatifu kuwaijilia watu juu yao. Kwa hiyo tayari tukawa tumepata mataifa sikukuu. Wanaposherekea Wayahudi wao siku ya mavuno, sisi pia tunasherekea siku ya kushuka kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana halisi ya Pentekoste. Neno Pentekoste, elewa, sio roho, isipokuwa Pentekoste ilikuwa ni sikukuu ya mavuno, ila siku hiyo ya kusherekea ndipo Roho Mtakatifu aliposhuka. Na mimi nimeandika kichwa cha somo kwamba ni Pentekoste ya Roho Mtakatifu, mkoba wa vifaa vya kiroho. Kwa maana ya kwamba siku ile Pentekoste ya Roho Mtakatifu ilipodhihirika, haikudhihirika tu kwa sababu kwa mantiki ya kunena kwa lugha. Palikuwepo na mkoba wa Roho Mtakatifu uliokuwa unakabidhi vifaa kwa waliokuwa wamekutanika siku hiyo ya Pentekoste. Kwa hiyo nimelitumia ili neno mkoba. Nitakueleza, nitakufundisha kwa kina, utanielewa. Ndani ya mkoba waliokuwa wakigawiwa kila mmoja, ndani ya mkoba palikuwepo na vifaa. Ndio maana tunaona vifaa vile baada ya mkoba wa Roho Mtakatifu kukabidhiwa kwa wanafunzi, kila mmoja alitoka kivyake vyake na alifanya kivyake vyake kwa kadri ya vifaa alivyokabidhiwa. Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 40 na 49. Samueli wa kwanza sura ya 17, tusome mstari wa 40 Tutaruka pia tutasoma mstari wa 49. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 40, na tutaruka tutasoma mstari wa 49. Biblia inasema mstari wa 40, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, maana ni mkoba wake. Na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Mstari wa 49, Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi, akaanguka chini kifudifudi. Bwana Yesu asifiwe. Nimelisoma hili andiko ili niweze kukuchukua taratibu, ili twende pamoja katika lile kusudi ambalo Roho Mtakatifu anataka atufundishe katika muda wa juma hili. Roho Mtakatifu sio nguvu. Narudia, Roho Mtakatifu sio nguvu. Roho Mtakatifu ni nafsi iliyo na nguvu. Unampunguzia hadhi Roho Mtakatifu ukimwongea kama nguvu tu, maana yake hana uwezo wa kimatashi, hana uwezo wa kiakili, hana uwezo wa kufikiria, wa kuona. Maana utakuwa umemwelekeza katika eneo moja la kusema nguvu. Na Biblia haijamtamka Roho Mtakatifu kama nguvu, ila imetamka itakapotimia siku ile Roho Mtakatifu atawaijilia nguvu, nguvu zitawaijilia juu yenu. Roho Mtakatifu atakapowaijilia mtapokea nguvu. Maana yake uwepo wa ile nafsi ndani ya mtu itasababisha mazingira. Mazingira ya kwanza aliyoyatamka Yesu ni kupokea nguvu, stamina. Mazingira mengine ambayo hakuyaweka wazi kuyatamka Yesu katika andiko hilo, ila kwa maandiko ya nyuma aliyatamka. Hiyo nafsi inapokuwepo ndani itawapasha habari ya mambo yote. Maana yake nini? Ina macho, ina ufahamu, inajua na kuona mbele, inajua na kuelewa kesho yako, inatambua mazingira ya aina yoyote yale. Kwa hiyo ndio maana nalazimika kukupa na kuwekea utangulizi huu upate kunielewa tutakavyokuwa tukiendelea. Roho Mtakatifu sio nguvu, ila Roho Mtakatifu ni nafsi iliyo na nguvu. Ikimkamata mtu, ikimwingia mtu, mazingira kama yale yale, mtu akiingiliwa na pepo kumkamata ni ishu, hata watu 10. Kadhalika Roho Mtakatifu akimwingia mtu anasababisha mazingira ya kupata stamina ndani ya mtu yule, anasababisha mazingira ya kufunikwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Na ndio maana unaweza ukakuta ukiwa na roho, umejaa roho, mkono wako sio mkono wako tena, macho yako sio macho yako tena. Maana Biblia inasema miili yenu si yenu, bali ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maana yake kila kitu kina take control na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunapojikumbusha juu ya Pentecoste, hatumuongelei tu kwa maelezo rahisi ya kusema ukijazwa Roho Mtakatifu ukanena kwa neno kwa lugha mpya ndio Roho Mtakatifu. Tunataka twende mapana ambayo umwelewe Roho Mtakatifu zaidi ya kunena kwa lugha. Biblia inasema Habari za Yesu mwana wa Mungu Mnazareti aliyetiwa mafuta na Roho Mtakatifu ili kuhubiri, moja, kuponya. Maana yake pasipo mazingira ya uwepo wa Roho Mtakatifu kupona hamna, nguvu ya injili hamna, mambo mengine hamna, ila uwepo wake tu kunasababisha mambo mengine yajitokeze automatically. Nisikilize, nguvu ya mchawi haiko kwenye dawa, nguvu ya mchawi iko kwenye roho iliyo juu yake. Anaweza akakupa dawa hiyo hiyo anayoitumia ukafanya, lakini usifanikiwe, kwa sababu kuna kitu kinachokosekana, roho iliyo ndani yake. Alichokifanya mchawi wa historia sicho anachokifanya mchawi wa leo, kwa sababu roho iliyokuwa inamkalia ndani yake yule mtu ni tofauti na iliyoko ndani ya huyu mtu. Roho anayenikalia mimi ni tofauti atakayekukalia wewe. Inategemea kwa kiwango kipi Roho Mtakatifu umempa nafasi ndani mwako. Wote tumeokoka, wote tumeamuliwa kwa andiko, mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapona. Lakini utaweka mazingira ya kupona kwa yule mtu kwako kunachukua muda, lakini kuna mtu anaweka dakika amepona. Mazingira ya kukemea pepo, unakemea pepo ndani ya dakika chache, lakini kuna mwingine mpaka jua lina na ameokoka. Inategemea upana kiasi gani umempa Roho Mtakatifu. Ikiwa kama umemweka kwa kiwango cha kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu anaishia kunena kwa lugha. Ikiwa umempa kiwango kipana, ndivyo anavyojifunua kwako. Nisikilize, kiwango cha Paulo kumpa nafasi Roho Mtakatifu, pamoja na kwamba alikuwa ni mtume mdogo wa mwisho, hakikulingana na wakina Petro, wanafunzi wa kwanza mitume. Paulo kwa sababu alimpa nafasi Roho Mtakatifu, alimtumia Roho Mtakatifu mpaka Paulo anafika mahali anatamka, mimi niliye mtume mdogo kuliko wote, Bwana amenijalia na kunifunulia haya, kuzijua siri hizi. Uwe Mpentekoste usiwe Mpentekoste, yeyote anayempa nafasi Roho Mtakatifu, mpaka leo Waroma pia, yaani wanatumiwa na Mungu. Yaani inategemea unampa nafasi kiasi gani Roho. Haijalishi wewe ni Pentecost, utabaki na kusema tu mimi Pentecost, maana unajisema mimi ni wa 50, wala uongei mambo ya Roho. Lakini wale ambao wanampa kiwango kikubwa Roho Mtakatifu, huduma yao imejengwa juu ya kumtegemea Roho Mtakatifu, imba yao imejengwa juu ya kumtegemea Roho Mtakatifu. Namna unavyompa nafasi Roho Mtakatifu ndivyo anavyojitukuza na kumtukuza Mungu. Nisikilize, siku ile ya Pentekoste, hii nafsi iliposhuka juu yao, ilishuka kama ishara ya kwanza, wote ndimi zao zikakaliwa na ndimi za moto. Lakini haikuishia tu kwamba Roho Mtakatifu amewezesha wao wanene kwa lugha. Katika lile kule kushuka kwa Roho Mtakatifu, alishuka akiwa amekamata mkoba wa urithi kurithisha. Nisikilize, leo hii bibi kizee akitaka kurithisha uchawi wake kwa mjukuu, humkabidhi mkoba. Sikiliza, ndani ya mkoba kuna tools, kuna vifaa ambavyo anaamini akimkabidhi ataweza kufanya vile alivyokuwa yeye bibi babu alivyokuwa akifanya, na inawezekana. Ndio maana ya ule mkoba ndani ya mfuko. Biblia imesema kwamba ndani ya mfuko wa Daudi wa kichungaji, akatafasiri pale mbele, ambao ndio ulikuwa mkoba wake, palikuwepo na mawe matano ambayo Hayakuwa tu kwa sababu mawazo yake yalimtuma, ila wazo liliongozwa na Roho Mtakatifu awekewe tools, vifaa ambavyo vyaweza kumweza Goliati. Roho Mtakatifu akiwa juu yako anashuka pamoja na mikoba, na wiki hili ni wiki la kupokea mikoba. Wiki hili ni wiki la kufanyaje? Roho Mtakatifu anataka aweke impartation, maana yake urithisho. Ni wiki la kupokea urithi. Biblia inasema sisi ni warithi turithio pamoja na Kristo. Alichokuwa anakifanya Kristo tunakifanya. Tabia za Yesu zinakuwa tabia zetu. Kama ni uchawi, basi uchawi wa Yesu uwe ni uchawi wetu. Ndio maana ya kupokea mkoba. Achilia mbali mkoba wa bibi, tunautaka mkoba wa Roho, ambapo kisimama mbele ya mkoba wa bibi, bibi akipiga picha yake kwenye skrini hakuoni. Bibi akituma chini lina bounce kwa sababu limekutana na mkoba ulio juu ya mikoba. Huu mkoba ndio aliyokabidhiwa Musa alipoenda mbele ya mafarao pamoja na wataalamu wake wa kichawi, walipokuwa wakitupa mkoba wa Musa ukifunguliwa unakuwa zaidi. Huu ndio mkoba uliosimamisha Eliya katikati ya Mabaali wachawi. Uwepo wa ule mkoba ulimfanya Eliya ajiamini, ana nini ndani yake. Tena anasema mwageni na mapipa 12 ili isije kaonekana kwamba Mungu aliyeko ndani mwangu ni wa kawaida. Nisikilize, andika kama unaandika hivi. Ulimwengu wa roho huwa una vifaa. Ulimwengu wa roho huwa una vifaa vya kiroho. Ulimwengu wa roho huwa una vifaa vya kiroho kama vitendea kazi na silaha, kama vitendea kazi na silaha za vita dhidi ya adui. Ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa roho huwa una vifaa vya kiroho kama vitendea kazi na silaha za vita dhidi ya adui. Hiyo ni point ambayo nataka uiandike. Katika kila ulimwengu wa roho, uwe ulimwengu wa Mungu, uwe ulimwengu wa shetani, kuna vitu ambavyo huwezi ukafanya, hawezi ukafanya kabla hujakabidhiwa. Na Biblia iko wazi katika Yohana 15 anasema hivi, wala pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Maana yake in absence, kwa kukosekana tools, vifaa fulani ndani yako, hautaweza kusimama mbele ya pepo, hautaweza kusimama mbele ya shetani, hawezi ukaponya, hawezi ukafungua. Waangalie mitume baada ya Roho Mtakatifu kuwashukia, kazi walizozifanya kabla wakiwa na Yesu na matokeo ya baada ya Roho ku take over. Lile andiko mtakuwa mashahidi ndipo lilipopata nguvu zaidi, maana Roho Mtakatifu alipowashukia wakanena kwa lugha, wao wakafikiria wamenena kwa lugha tu, kumbe kuna mkoba waliokabidhiwa na Roho wa kutendea kazi. Aliyekuwa amekosa ujasiri akapata ujasiri, Aliyekuwa hajawahi kuweka mkono juu ya mgonjwa akapata afya, anashangaa anaweka mkono, mgonjwa anapata afya. Kabla hapakuwepo, na kabla pana dhahiri ya kwamba kabisa kabla hawajapokea Roho Mtakatifu hawakuwa na stamina, hawakuwa na nguvu. Na ndio maana ilifika mahali wakaanza kumlalamikia Yesu. Yesu, kwa nini sisi tumekemea pepo siku nzima hatujaweza? Leo hii wewe unakuja ndani ya sekunde umeweza. Kwa sababu palikuwa panakosekana kifaa fulani cha kuweza. Katika ulimwengu wa roho kuna vifaa vya kitendea kazi. Hata wa ulimwengu wa giza kuna vifaa vya kitendea kazi. Anaona asipokuwa na hirizi hawezi kupaa. Anaona asipokuwa na ungo hawezi kufanya jambo. Kuna vifaa ambavyo vinatumika kumaanisha ulimwengu wa roho kuweza kutenda kazi fulani. Siku ya Pentekoste ni siku ambayo ni muhimu sana kwa Ukristo, ambapo wengi hawaelewi. Ndio maana tunalazimika kuwa na semina kuelewesha, kufungua fahamu. Pentekoste si kunena kwa lugha tu. Pentekoste ni siku ya kukabidhiwa mkoba, ili baada ya kunena kwa lugha matokeo yake nini? Okay, umenifanya nimenena kwa lugha, baada ya kunena nini sasa kinachofuata? Haisaidii. Utaishia kunena Kiarabu chako, utaishia kunena lugha ambayo wewe hujawahi kuinena, na lugha hiyo ni lugha ya humu humu duniani. Wakawasikia wakinena Kiebrania, wakiwasikia wakinena, ni lugha ambazo unanena ambazo hukuwa na ufahamu nazo. Matokeo yake nini baada ya kunena? Ikiwa Roho Mtakatifu ni wa kunena kwa lugha tu mpya, Roho Mtakatifu anapokuijilia, sikiliza, ametangulia kulitaja nabii hapo Dennis ya kwamba alipokuwa katika kukaribia Yesu kuzaliwa akatokewa Mariamu. Aliambiwa, Mariamu akahoji, litakuwaje neno hili maana sijui mme? Akaambiwa, don't mind, usijali kabisa, Roho Mtakatifu atakuijilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika. Maana yake uwepo wa ile roho ya Mungu juu ya mtu imeshusha ufalme wa Baba, Mwana, wote watatu wapo. Na palipo na mfalme pana ulinzi. Ukimwona Magufuli sehemu, yani usihoji hivi kuna nguvu nyuma yake, automatically ipo. Ukiniona nimejaa Roho Mtakatifu, wakati huo wa kujaa Roho Mtakatifu uelewe kilichonizunguka ni mazingira ya nguvu. Kwa wakati huo kama nipo katika hali ile, ukiniona hivyo ukaja ukasema niombee, ni tofauti na ukinikuta nyumbani. Mazingira mawili tofauti. Na wengine huwa baada ya kuona mtumishi yuko madhabahuni na anahitaji watu wahudumie, utasema mimi nitaenda kumuona nyumbani. Sikiliza, mazingira ya wakati wingu limeshuka, mazingira ya wakati maji yametibuliwa ni tofauti na wakati hayajatibuliwa. Ukitaka kuingia kupona kwenye maji wakati hayajatibuliwa, uwezekano wa nguvu ile ya wakati maji yametibuliwa kufanya kazi hayalingani na wakati maji hayajatibuliwa. Kwa hiyo ikitokea kwamba Roho Mtakatifu amemfunika mtu, na ndicho alichoambiwa Sauli alipokuwa akitoka kwa Samuel.
Utakutana na manabii wakitabiri, roho iliyo juu yao itakujilia kwa nguvu, utatabiri pamoja nao. Na itakapotokea mazingira kama yale, anaambiwa fanya vyovyote uonavyo vyema. Maana yake hata angesema mtu kufa, ilikuwa anakufa. Maana Biblia inasema fanya vyovyote uonavyo vyema, kwa sababu Bwana yu pamoja nawe. Kabla hayuko pamoja naye. Nisikilize, Bishop ananielewa kwa sababu tumetembea naye sana katika huduma. Ilifika nadhani ilikuwa ni siku ni Pentecost kama hivi, tukiwa maeneo ya Mpela, anakumbuka Kahama huko. Tumeanza semina kama hivi, Roho Mtakatifu akazungumza ndani mwangu kwamba semina hii si semina ya kawaida na haihitaji nipige debe kwa kusema mpaka navuta pumzi kama vile ndio upako. Sikiliza, wala uhitaji kusaidia uwepo wa Mungu mpaka unavuta pumzi kama vile ishara ya kwamba umejaa. Unaweza ukasema sipo, lakini ikafata mwagiko mpaka sio lazima niseme yes. Sasa sikiliza, hizo ni mbwembwe tu, matisho. Nguvu haziko katika mbwembwe, nguvu ziko katika Roho. Biblia inasema hivi, si kwa nguvu wala si kwa uwezo, bali kwa Roho mlima utakuwa tambarare. Ule uwepo tu wa Roho ndio unaosababisha mambo yawezekane. Biblia inasema Roho ya Bwana i juu yangu, amenitia mafuta kuhubiri, kuwatangazia, kufunguliwa. Maana yake ikiwa Yesu alijua thamani ya uwepo wa Roho, na bila Roho asingeweza, sembuse mti mkavu. Maana yake ili upite kwenye maji mengi, ili upite katika mazingira ya ushindi, ili upite katika mazingira ya ushindani na nguvu za kigiza, haihitaji sana uweze kujizamisha kutaka kwa maombi sana, unatakiwa utake. Sikiliza, wengi wanadhani ukifunga siku 7 ukafunga siku 8 upako ndio utaongezeka. Sikiliza, bila uwepo wa Roho juu yako, bila mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Maana yake unapokuwa kwenye maombi utake mahusiano na uwepo wa Mungu, maana maombi hayawezi yakamgeuza Mungu, ila mahusiano ndiyo yanayomgeuza Mungu. Mahusiano ndiyo yaliyomgeuza Mungu kwa Hezekia alipodai, kumbuka nilivyokwenda mbele zako, akaongeza miaka. Biblia inasema Mungu husikiliza maombi ya mwenye haki. Kigezo sio siku, kigezo una ukaribu upi na Mungu. Nisikilize, Roho Mtakatifu anapomwijilia mtu anashuka na mkoba wa ulimwengu wa roho, vifaa, tools. Hebu tuseme tools. Tujifunze hata Kiingereza kama hujui tools. Sasa mimi nafundisha lugha alafu wengine hamjifunze. Sema tools. Ukienda kwa fundi gari huko utakuta naomba ile toolkit, maana ndio vitendea kazi vya kutengenezea gari. Ndani ya mkoba wa Roho Mtakatifu kuna vifaa vya kuimarisha huduma ya mtu, kuna vifaa vya kurekebisha maisha ya mtu, kuna vifaa vya kumwongozea mtu. Ndani ya tu kiti ya Roho Mtakatifu kuna mboni ya jicho la Roho Mtakatifu. Maana yake ukikosa uwepo wa Roho, Hauna macho ya kiroho.
Kweli.
Kioo chetu, TV yetu si kama TV ya mganga. Yeye mpaka acheze na sahani halafu akuone kwenye, lakini tu yetu sisi, macho yangu ni macho ya roho. Unaweza ukatazama mtu namna hii, halafu ndani ya mtu ukaona si yeye, ndani ya mtu ukaona nyuma yake kuna nini. Ndio maana hata Yesu alipomtazama Petro, mwanafunzi wake wa karibu, hakumwona Petro, nyuma yake akaona shetani. Anamwambia toka mbele yangu shetani, rudi nyuma. Macho ya kawaida yanamwona Petro, lakini macho ya roho yanaona shetani nyuma. Paulo amekazaniwa kusifiwa na mtu mmoja na pepo. Ni mtumishi wa Bwana, msikilizeni yeye, ni mtumishi wa Bwana. Alipofululiza Paulo akamwangalia, alipomwangalia hakumwona mtu. Ni maneno mazuri, sifa nzuri tu, kama vile unavyoweza ukanisifia mtumishi wa Bwana, abarikiwe sana kwa neno, lakini nikija kutazama nyuma naona kitu kingine. Ndicho alichokitazama Paulo, akaona nyuma ya huyo mtu. Maneno ni yako sawa, hayako kinyume. Mtumishi wa Bwana msikilizeni, ana neno, msikilizeni. Lakini alipotazama akaona pepo. Alichofanya kwa jina la Yesu Kristo, ikapiga kelele. Maana yake nini? Shetani ni intelijensia, ana akili za kukamata mtu kwa kutumia akili, bila kuwa na jicho la kiroho unaingia mtego.
Ndio. Kubwa.
Tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ndiye CIA.
Amen. CIA.
Tunawafahamu CIA, wale wa Marekani ambao huwa ni wa intelijensia.
Eh.
Akiingia mahali kama upelelezi umeshindikana, ukiwaita hao wanalipata tatizo. Sikiliza, ninakuwekea utangulizi, lakini tutakapoanza kuingia ndani upate kunielewa. Andika kama unaandika, andika hivi: ili mtu mwanachama wa ulimwengu wa roho, ili mtu mwanachama wa ulimwengu wa roho aweze kumiliki, ili mtu mwanachama wa ulimwengu wa roho aweze kumiliki na kurithi uwezo wa kiroho. Narudia, ili mtu mwanachama wa ulimwengu wa roho aweze kumiliki na kurithi uwezo wa kiroho, lazima, tena unaweza ukalipigia mstari hilo neno, lazima akabidhiwe mkoba. Ili mtu mwanachama wa ulimwengu wa roho aweze kumiliki na kurithi uwezo wa kiroho, lazima akabidhiwe mkoba wa vifaa vya kiroho. Lazima akabidhiwe mkoba wa vifaa vya kiroho vyenye kumwezesha kutimiza kusudi, vyenye kumwezesha kutimiza kusudi. Narudia, ili mtu mwanachama wa ulimwengu wa roho aweze kumiliki na kurithi uwezo wa kiroho, lazima akabidhiwe mkoba wa vifaa vya kiroho. Lazima akabidhiwe mkoba wa vifaa vya kiroho vyenye kumwezesha kutimiza kusudi, vyenye kumwezesha kutimiza kusudi. Naomba unisikilize vizuri. Haijalishi ni ulimwengu wa roho upi, wa Mungu, wa shetani. Kila ulimwengu wa roho, nimesema Una vifaa vya kiutendea kazi. Hata unapotaka nguvu kutoka Freemason, kuna vifaa huwa wakuachi hivi.
Kabisa.
Na kuna kifaa wanaweza wakakupa kifaa kama pete, wanaweza wakakupa kifaa kama mkufu, wanaweza wakakupa kifaa chochote kile ambacho kitawakilisha nguvu ya utendaji kazi unaotoka katika ulimwengu wa roho. Iwe mazingira ya kutaka uganga, kuna vifaa utakavyokabidhiwa.
Iwa.
Uganga wako hauwezi ukawa na nguvu bila kuwa na vifaa hivyo. Nisikilize, Yesu aliona mapungufu ambayo yako ndani yetu kama wafuasi wake, na kabla hajaondoka, kwa sababu ya yale mapungufu, ilibidi aahidi kuleta Roho Mtakatifu aliyebeba mikoba ya vifaa. Atakapokuja huyo, atasababisha mfanye moja, mbili, tatu. Mkristo pasipo Roho Mtakatifu ndani mwake, mtumishi pasipo Roho Mtakatifu ndani yake, ni chombo kiliacho upatu utupu.
Yes.
Utafoka mpaka mapovu, lakini sio nguvu za Mungu.
Ndio.
Utaomba mpaka unapiga teke, lakini hamna nguvu za Mungu. Toka! Halitoki.
Nasema
Linachoangalia linaangalia ndani una nini. Toka! Wewe ni nani?
ndio ndio.
Mamlaka yetu yanatokana na uwepo wa Roho inayotufunika. Kwa Roho tukienenda, tuna uwezo wa kufunikwa na tukawa na utukufu mwingine. Ni mtu wa kawaida, lakini akipita mahali ulimwengu wa roho unaelewa huyu mtu si wa kawaida, maana himaya iliyo juu yake hatuwezi kuihimili, na huwa hatushindani kwa mabavu ya kawaida, ila tunashindana katika ulimwengu wa roho. Biblia nimewapa andiko mstari sentensi hapo ya kusema kwamba kumiliki kwetu na kurithi kwetu kunatokana na kukabidhiwa mkoba. Nisikilize, utiisho unaokuwepo kwa mganga wa kienyeji ukienda hautokani na yale mazingira ya uwepo wa vile matunguli na kadhalika, ili ukifika pale mwili wenyewe una sense roho fulani, hata kama hujaambiwa, mwili huo una sense. Unaweza ukapita eneo fulani ambapo lina ngome za kigiza, hata hujui kabisa eneo hili lina, lakini ukipita tu mwili unaitikia, kama sio nywele kusisimuka. Maana yake ile anga inamaanisha kuna miliki ya roho fulani juu yake.
Yake.
Sikiliza, ule uwepo wa Roho Mtakatifu ndani mwako ukisimama tu kama Yesu alivyokuwa akisimama, pamoja na pepo linataka kuchukua jiwe limpige, lakini lilitambua tu na kunywea wenyewe. Linatambua nguvu nyuma yake mtu huyu kuna nini ikiwa nitakugusa. Nyuma ya magufuri kuna nini ikiwa nitapenya. Mazingira ya nguvu yatakueleza tu. Jaribu kupiga hatua alafu uone nguvu itakayokuvamia.
Kabisa.
Sikiliza, kule tu kuwa na Roho Mtakatifu ni ulinzi tosha. Maana yake nini? Biblia inasema hata kiacha, hata mwacha mtumishi wake Aliyebeba kusudi lake Mungu aguswe kihasara hasara, ni mpaka Mungu anapoamuru kwamba siku zake zimefika. Hata kama ungetangaza ninakuvalia njuga hutaishi, sikiliza, maisha yangu hayako mikononi mwako. Ikiwa Mungu atasema ndiyo, sasa itakuwa hivyo.
Kabisa.
Hajasema ndiyo, utapambana naye. Biblia inasema vita vyako si vyako, ni vyangu. Akugusae agusa jicho langu. Kuna mahali huwa ninaenda, unafika mahali una Roho Mtakatifu kabisa anaonyesha kuna ngome ya Ibilisi. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, ndiyo nguvu yako. Sema ndiyo nguvu yangu. Sema ndiyo jicho langu. Sema ndiyo usemi wangu. Maana yake ndiyo maana yule Zekaria akaandika maneno haya, si kwa uwezo, si kwa nguvu ambazo ninazo, bali kwa Roho yangu, asema Bwana. Sikiliza, ili mtu mwanachama wa ulimwengu wa roho aweze kumiliki na kurithi uwezo wa kiroho, lazima, sio ombi, lazima akabidhiwe mikoba ya vifaa vya kiroho. Lazima ukabidhiwe mikoba ya vifaa vya kiroho. Biblia imesema hivi, kaeni humu hata mpaka mvikwe. Kabla ya hapo huna joho linalokustahilisha usimame dhidi ya ngome ya Ibilisi. Ila Roho Mtakatifu atakapokuja juu yako, umevikwa joho lenye mamlaka, umevikwa joho la kutangaza, umevikwa joho la kufanya uonavyo vyema. Sikiliza, kama unaandika, andika hivi, andika hivi, bado nakuwekea utangulizi. Pentekoste ya Roho Mtakatifu, Pentekoste ya Roho Mtakatifu ilikuwa ni ya Roho Mtakatifu. Pentekoste ya Roho Mtakatifu ilikuwa ni ya Roho Mtakatifu kugawa mikoba ya vifaa. Pentekoste ya Roho Mtakatifu ilikuwa ni ya Roho Mtakatifu kugawa mikoba ya vifaa vya kiroho. Matendo sura ya kwanza mstari wa 8, mstari ambao nadhani kila Pentekoste ni mstari unaosoma. Matendo sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema hivi: lakini mtapokea nguvu akisha waijilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mtapokea. Unapokea nini? Sikilize, mazingira yaliyoelezwa pale ni ya item moja, kifaa kimoja, lakini hasa ilikuwa imemaanisha utapokea mkoba. Ndani ya mkoba kuna kifaa cha nguvu. Ndani ya mkoba kuna kifaa cha huduma yako. Ndani ya mkoba kuna kifaa cha neno. Ukifungua ule mkoba ndio utaelewa kuna nini ndani yake, kuna package gani ndani yako.
Na Roho Mtakatifu ni mwelewa kuliko tunavyoelewa sisi. Kila mmoja wetu anatujua tulivyo, na kila mmoja hugawiwa kwa kadri ya anavyohitaji. Mikoba tunapewa wote, lakini hailingani kuna nini ndani.
Ndio.
Hawezi kupewa kitu ambacho wewe wakati huo levo yako haikuruhusu. Unapewa kulingana na nini moyo wako wakati huo unahitaji. Kuna watu Pentekoste ndio inawapusti kuonekana tofauti. Kuna watu Pentekoste ndio inapusti huduma yao. Kuna watu Pentekoste ndio inamwanzishia mwendo. Kuna watu Pentekoste ndio inayompa karama. Kuna watu Pentekoste ndio inamwanzishia kunena. Maanake tunapopokea tunapokea tofauti. Usifikirie tunaponena kwa lugha wote tunanena tukiwa na level ya aina tu moja kwamba tumenena. Kuna watu tunapokea ziada. Ile kunena kwa lugha baadaye tutajifunza. Unaponena kwa lugha, Biblia inasema Roho huomba kwa ajili yako, anakuombea. Unaweza ukakuta Roho anakuombea. Mungu, huyu mtu sasa toka nikae naye nimemjifunza uaminifu wake. Ni saa sasa ya kuachilia kitu fulani kwake. Wewe una neno hujui. Rabobosika lilo. Sikiliza, kila mmoja tunaponena kuna kitu Roho Mtakatifu anaachilia.